Wananchi wa Zanzibar na Watanzania wenzangu, leo ni siku nzuri kwangu. Leo ni siku mwafaka kwangu. Nasema ni siku nzuri na mwafaka kwa sababu leo kwa mara ya kwanza na unguruma kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, na unguruma katika maeneo haya, na hasa kuwathibitishia Wazanzibari kwamba viongozi wawili hawa, Rais wa Zanzibar Dr. Shein na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wakati wanaomba kura kwenu muwachague kuwa marais Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yako mambo ambayo waliwaahidi, na mambo makubwa waliowaahidi Wazanzibari na Watanzania ni kuhakikisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi Zanzibar, watawatumikia wananchi wao na kuwahakikishia wakati wote kuwepo amani, wakati wote kuwepo usalama, wakati wote kuwepo utulivu, na wakati wote kulinda maisha yao, na wakati wote kulinda mali zao. Dr. Shein anatosha, hatoshi? Na nyinyi ndugu zangu, Dr. Shein anatosha, hatoshi? Nawaambieni anatosha na chenji na kubakia. Zanzibar oye! Mchagua Injinia Hamadi Masauni, amenisaidia sana kwa haraka kuijua wizara, kwa haraka kuwatumikia Watanzania. Lakini Hamadi Masauni nimefanya naye kazi kama mbunge. Nataka niwathibitishie wananchi wa jimbo hili la Mheshimiwa Masauni kwamba mkukosea. Mlichagua mbunge ambaye anajua matatizo ya watu wake. Mlichagua mbunge ambaye anajua uwakilishi. Na ndiyo maana huwa sisiti kusema, na hapa leo kwa Wazanzibari nitasema kwamba watu wa aina hii ya kina Masauni huwa hawazaliwi mara kwa mara. Sio mara kwa mara unampata mtu kama huyo anazaliwa. Lakini pia watu wa aina hii ya Masauni huwezi kuwakuta kila mahala. Uende Chumbe umkute, uende Tumbatu umkute, uende Paje umkute, uende Vikokotoni umkute. Kuna maeneo fulani fulani utawakuta watu wa aina ya Masauni. Niwaombe ndugu zangu, mpeni ushirikiano mbunge wenu, mkumbatieni mbunge wenu, shirikianeni ili maendeleo ya jimbo lenu yaweze kupatikana. Zanzibar oye! Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi, tunapogundua kwamba kuna watu ambao wanajipanga kuvuruga amani ya Zanzibar, kuvuruga amani ya Tanzania, lazima tuwaambie kwamba hiyo mipango wanayoipanga watakamatwa mmoja baada ya mwingine, tena kama kuku, kabla mipango yao haijatekelezwa. Nataka niwaambie Wazanzibari haya ambayo naibu wangu amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao sisi tunaamini ni vyama vya siasa, lakini tumegundua ni magenge ya wanasiasa ambao wanapanga mipango ya kukaidi na kufanya mikutano ya hadhara ambayo imezuiwa. Nirudie, kufanya mikutano ya hadhara yakiwemo maandamano ili hali vimezuiwa ili kutoa fursa wananchi kufanya shughuli za kimaendeleo. Wameanza kuonekana maeneo fulani fulani kule Pemba tunawaona wengine wanajipenyeza wanakuja hapa Unguja kufanya mikutano isiyoruhusiwa, kufanya mikusanyiko isiyoruhusiwa. Niendelee kumwelekeza kamishina wa polisi Zanzibar kwamba ni marufuku na tutatumia nguvu zetu zote kama dola kuhakikisha Zanzibar amani yake na usalama wake vinalindwa kwa nguvu zote. Na hao wengine ambao wameanza kukaidi na kufanya hiyo mikutano, wengine tunawajua kwa majina, wengine tunawajua hata kwa nguo wanazovaa kila siku.
Na wengine tunawajua kwa maumbile. Jeshi la polisi nalielekeza, yeyote atakayejaribu kusogelea kiberiti cha Dr. Shein kwa lengo la kukitikisa, ajue atapata cha mtema kuni. Kusogelea kiberiti sio kukishika. Fursa ya kukishika ili atikise hana, kujaribu kukisogelea. Na nataka niwaambie, na kamishna wa polisi Zanzibar ananisikia, na wameanza, hatutajali nafasi ya kiongozi yeyote aliyoko kwenye chama fulani. Na mimi nashangaa ndugu zangu wa Zanzibar, bahati nzuri wengine hapa ni waumini wazuri misikitini, wengine waumini wazuri makanisani. Inakuwaje wewe ni muumini wa msikiti kwa muda mrefu, sasa unafukuzwa kwenye msikiti, unaamua mazulia yaliyoko msikitini unachomoa mazulia unakimbia nayo, unaamua misahafu ya msikitini yote unakusanya unakimbia nayo, mpaka umo msikitini unanyang'anya na vibinti binti vimevaa hijabu nazo unanyakua unakimbia nazo. Huu ni uumini wa wapi? Sijawahi kuona. Na ndio maana tunasema hivi si vyama. Sasa kama wewe mtu mali ya chama kabisa, halafu umefukuzwa, kesho yake unanyang'anya unakimbia, huna akili sawa sawa. Zanzibar oye! Sasa nasema waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na Mungu ananishuhudia, nimeelekeza jeshi la polisi, safari hii hatuangalii sura ya mtu, safari hii hatuangalii rangi ya mtu, safari hii hatuangalii saizi ya mtu, safari hii hatuangalii kiwango cha msitu wa ndevu alichonacho mtu, wala hatuangalii kiwango cha sharubu alichonacho, na sana sana ukamataji wetu utaanzia kwenye msitu wa ndevu pamoja na sharubu, kuhakikisha kwamba tunawashughulikia. Zanzibar oye! Zanzibar mpo?